Kampuni ya Azam Media imeomba radhi kwa klabu ya Yanga kufuatia kufanya mahojiano na mchezaji Fiston Kalala Mayele ambaye ameichafua Yanga katika mahojiano hayo, na upande wa Yanga haukupewa nafasi ya kujibu hoja. Kutokana na hiki, Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini, amewachana Azam Media huku akimkumbuka kiongozi wa Azam Media ambaye alipita hapo. Jemedari Said Kazumari yeye ameanza kwa kuandika hivi: kila mmoja anajua namna mzee Tido Mhando alivyobadilisha Azam Media na kuchukua nafasi ya TBC kama chombo kikuu cha habari cha taifa. Wakati wa utawala wa Tido Mhando, usitegemee kuona udhalilishaji aliofanyiwa mwandishi Patrick Nyembera na mabosi zake, kwa kuwa Tido alikuwa ni mbobezi na mjuzi wa eneo alilokuwa analiongoza. Anajua nini maana ya habari na namna gani ni ngumu kupata exclusive interview kama ambavyo Nyembera aliipata. Mayele kabla ya kufanya na Azam Media hakuna ambapo alifanya mahojiano ya maana tangu aondoke nchini. Vyombo vingi na waandishi wengi wamejaribu kumpata, wamemkosa. Azam Media waliokota dodo, lakini kukosa weledi kwa baadhi ya wafanya maamuzi, eti wamefuata mahojiano hayo kwa sababu zisizoeleweka kiasi cha kuacha maswali kote kote. Tido amekutana na presha nyingi kwenye eneo hili la uandishi tangu yeye mwenyewe akiwa mwandishi mdogo hadi amekuja kuwa mbobezi. Hizi za mtandaoni kuhusu Mayele zisingemsumbua kufikia kufanya maamuzi yenye shaka kama haya. Leo Nyemera anatukanwa mtandaoni na kutolewa maneno ya kashfa na kuudhi kwa uoga wa kijinga tu. Mmeiweka wapi nafasi ya uadilifu wa mwandishi wenu? Kosa lake ni nini kufanya haya? Mbona hakuna taasisi wala mtu aliyedhalilika na kuvunjwa heshima? Hakuna sheria imevunjwa, hakuna mtu au taasisi imefanyiwa defamation. Uoga huo umemwondoa Baraka Mpenja kutangaza mechi ya Yanga na Mamelodi kisa presha za mtandaoni ambao viongozi wa baada ya Tido iliwameza. Kwa hiyo Azam Media inaendeshwa kwa komenti za mtandaoni. Waandishi wamekosa imani na kazi yao, sasa hawana pa kusema. Mtu anayejua presha zao ameondoka, waliopo hawana mamlaka, wenye mamlaka hawajui. Hii ni nukuu ya Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka, yeye akilaani kitendo cha Azam Media kuomba radhi. Yeye anaona hakuna kosa lolote lililofanyika katika mahojiano hayo ya Fiston Kalala Mayele pamoja na mwandishi Jemedari Said Kazumari. Anadai kwamba Azam Media kuomba radhi ni kumzalilisha mwandishi wake. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.